Alikataa wawekezaji, na ndiyo maana sasa hivi rais wetu amepata wawekezaji, kwa hiyo ameuza bandari. Sasa mimi nataka kusema la kwanza, Dr. Magufuli hajawahi kukataa wawekezaji. Hayati Magufuli alikataa masharti yaliyoletwa na mwekezaji kwenye mkataba wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Bagamoyo ni eneo tofauti na bandari ya Dar es Salaam. Bagamoyo mwekezaji alikuwa tofauti na huyu wa sasa. Bagamoyo mtaji wake na masharti ilikuwa tofauti. Hatuwezi kuchukua msimamo wa Bagamoyo tukauhamishia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini la pili, akasema haionekani kwenye mkataba tumeuza bei gani, kwa hiyo tumegawa bure. Sasa nataka kuwaambia wananchi wa Bukombe, la kwanza, bunge lilichopitisha halikuwa mkataba wa kibiashara. Mkataba wa kibiashara ndio unaenda kujadiliwa sasa na watu wa bandari. Na mkataba wa biashara sio mmoja, kwa sababu kazi zinazofanyika Dar es Salaam ni nyingi. Na kwa nini tumetafuta mwekezaji? Kwa wale ambao mnaijua vizuri Dar es Salaam, ukifika leo Dar es Salaam utaona, ukisimama kwenye daraja la Tanzanite utaona kuna meli zimepaki kule baharini. Zile meli zilizopaki baharini zinasubiri kuingia bandarini kuja kupakua. Kwa siku moja zinaposubiria kuja kupakua zinalipwa milioni 60 kila meli, na meli huwa zinafika 30 kwa siku. Maana yake serikali inatumia kila siku bilioni 1 na milioni 800 kulipa meli inayosubiri kupakua mashati. Na hizo pesa ni ninyi mnaozilipia. Bidhaa mnazozinunua ndo zinazolipa hizo gharama. Lakini la pili, kwa nini haziingii bandarini? Haziingii kwa sababu bandari yetu ambayo ilianza kujengwa na mkoloni kama alivyosema kiongozi wa Chadema, inapokea meli za kizamani, meli ambazo kontena moja kulitoa China kulileta Dar es Salaam ni dola 4,800. Lakini katika bandari ambazo zimeboreshwa, kontena moja kuitoa China kuileta Dar es Salaam ni dola 1,200. Maana yake nini? Bidhaa zote mnazotumia ambazo ni bei ghali ni kwa sababu ya kutokuboreshwa kwa bandari ya Dar es Salaam. Hilo jambo la pili. Lakini jambo jingine ambalo la msingi kabisa, meli zinazokuja sasa Tanzania zinaitwa old generation, meli za kizamani. Sasa hivi duniani meli inaanzia mita 150 mpaka mita 300. Ili ziingie pale bandari ya Dar es Salaam lazima pachimbwe, iwekwe mitambo ya kisasa, sehemu ya kupakua na kuweka mizigo. Sasa anapokuja anasema haoni bei, ni kwa sababu mikataba hiyo ya kuchimba, kuweka mitambo, mikataba hiyo ya kuweka sehemu za kupaki kontena bado haijaandaliwa. Bukombe oye! Bukombe oye! Nataka kuwakumbusha wananchi wa Bukombe, jukumu mlilotupa sisi wabunge wa CCM sio kupiga makofi bungeni, ni kusoma na kuelewa na kupitisha jambo ambalo lina maslahi kwenu. Hakuna mbunge wa CCM ambaye alipitisha jambo hilo bila kulisoma. Mapato yatakusanywa na serikali, ulinzi utafanywa na serikali, na Watanzania wataendelea kuajiriwa. Na jambo moja la msingi kabisa alilopewa mwekezaji ni kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Leo bandari ya Dar es Salaam inapitisha makontena 700,000. Bandari ya Mombasa jirani yetu, nchi ambayo inaingia mara 5 kwenye nchi ya Tanzania. Yaani ukichukua nchi zote za Afrika Mashariki ukaziingiza Tanzania, unabakiza kipande kingine cha nchi nyingine ambayo haina jina. Inapitisha kontena kuanzia milioni 2 kwa mwaka. Sisi na ukubwa wa nchi yote na kupakana na nchi ya Malawi, Msumbiji, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda na pamoja na Uganda, tunapitisha kontena 700,000. Matokeo yake tunapata trilioni 7.7 pekee kwa mwaka. Tumepata mwekezaji ambaye kwa fursa hiyo hiyo atatupeleka kwenye trilioni 27 mpaka trilioni 30.
Anakuja mtu anakuambia acha hii kwa sababu huyu ana kesi huko alikotoka. Kesi ya kwake na watu wengine inatuhusu nini sisi? Sisi tuna wasomi na mwanasheria mkuu yumo bungeni, ni jaji, ni daktari. Tumeupitia ule mkataba. Wakati tutatengeneza mikataba ya kibiashara, tutahakikisha maslahi yetu yanalindwa.